Kaunti ya Nairobi.
Kwa kaunti ya Nairobi tuelekee Mombasa kule ambako makundi zaidi yanazidi kujitokeza kupinga hatua ya mamlaka ya bandari nchini KPA kubinafsishwa bandari hiyo, wakitaka habari ya mkataba huo kutolewa kwa ukamilifu kwa umma, kuhusishwa ipasavyo kabla ya kutekelezwa. Baadhi ya viongozi wa kidini wanasema kuwa bandari ya Mombasa ni rasilimali muhimu na yenye faida zaidi katika kaunti ya Mombasa, na hivyo suala lolote kuihusu lafaa kuchukuliwa kwa uzito. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir na viongozi wengine wanasema kwamba wamewekwa gizani kwa namna wakazi wa kaunti hiyo wanavyonufaika kutokana na ubinafsishaji wa bandari hiyo.
We want to categorically state that we are opposed. We do not feel that privatizing the Port of Mombasa is going to be helpful to the people of Mombasa. And if concession is deemed to be something that is going to be helpful to the people of Mombasa, then it should be done in the appropriate manner. The leadership of the county needs to be involved, and the stakeholders in this county also need to be involved.
It was done without the involvement of stakeholders, and the trend that is going on right now seems to follow the same suit without involving the people of Mombasa, these are stakeholders. So we in total don't support that move. Either it was done previously or now. Our stand is that the involvement of Mombasa leaders and the stakeholders be involved in whatever steps being taken on the Port of Mombasa as a result of a resource within the Mombasa County.
No one is denying development, but we will never ever allow to be told that things are going on and we don't know the fate of our people. We will not be part and parcel of a conversation that the people of Mombasa have been sidelined in a natural resource that the people of Mombasa and Kenya in general believe and they can see. Kama hawaioni ile bahari iko Mombasa, wataisikia, pengine vipofu.
Ni matumaini ya ajira kwa maelfu ya wanafunzi kutoka Kenya baada ya taasisi ya kiuchumi.